Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Right here, I'm going to show you something. Sio jamaa akaingia ndani, nikaingia ndani. Alipokuja sasa kutoka ndani, kaja na karatasi hivi. Ilikuwa imebandikwa kwenye imebandikwa kwenye mlango ule kule wa juu kule.
Kwenye ukuta. Mm.
Kamba nyinyi watu waenda nyumba hii mnauza madawa na tunajua. Sasa Ijumaa inaokuja msiwepo kwenye nyumba hii. Muwe mnadai kodi au mnadaiwa. Msiwepo kwenye nyumba hii by Pagadi. Mbele Jumapili ile mimi nimekwenda zangu kwa Langa, narudi kule ile Jumapili wale ndo wote wameondoka.
Wameondoka.
Na sio pale, kumbe nyumba kibao zinakuwa zinakaa wabongo waliokuwa wanauza madawa.
Madawa.
Wote wameondoka, wote wameletewa barua kutoka msikiti wa Habibia. Maanake kuna msikiti mmoja unaitwa Habibia.
Mm.
Ndio nikakwambia kuna Waislamu wa Sufi ambao ni Wahindi, madhehebu yao ni Sufi hao.
Mm.
Nikamuuliza yule jamaa, what is happened to them? Ananiambia they was sell the drugs here. So Pagad they know, but we owner of the house, we didn't know if them they sell the drugs. So they bring for us a problem.
Anasema.
It's better them they going, man, than we to get a problem.
Mm.
They don't give us nothing. It's not the big what they give us. Yani sio kikubwa anachotupa sisi. But we was help them, Muslim brothers. But them they stay there, they sell the drugs. But other people they know, but we don't know. That's why ajui kwa sababu Yesu anaingia kwa chini, wale wana mlango wao, wana ngazi zao kutokea nje, wanapanda au wanaingia juu.
Lakini mwenye nyumba mwenyewe hajui.
Kwamba mwenye nyumba hana habari nao juu, yeye yuko kwake tu. Lakini badala ya ile tukio lile nadhani na yeye pia
Alipigiwa.
basi wabongo wale, na ndio kitu kimewafanya wabongo wengi wameondoka ile Rylands, wameondoka ile Woodstock, wamekimbilia huko Mitchells Plain, ile Ndahia wapi, wote wameondoka ondoka waliokuwa wanauza madawa.
Mm.
Sasa badala ya hapo Babu Seif ndo ikaanza shooting sasa.
Za mauaji.
Wako wabongo pia wamepitiwa na hiyo.
Pagaje.
Wamedondoshwa Babu Seif.
Mhm.
Kufika pale naambiwa bwana watu hawapo. Lakini nikasema hapana, mimi nayo namba ya Bigi sio. Hem, ngoja niangalie kadi yangu hii kama bado inapiga.
Na credit eh.
Nikamwambia salamu alaikum, alaikum salam. Nikatoka pale nikakimbia mpaka Highlight Cash and Carry.
Mm.
Nikakuta simu nikaingiza kadi.
Mm.
Kuingiza kadi ile simu kweli inapiga.
Mm.
Bigi anapokea. Oya Bigi vipi? Anambia poa bwana. Wewe bwana uko wapi wewe? Anambia bwana si hapo tumekimbia rafiki yangu bwana, tumeletewa barua na Pagadi sio.
Mm.
Kwamba Ijumaa inaokuja yani si tusiwepo hapo kabla ya Ijumaa tuondoke.
Ah.
Ijumaa inaokuja wakitukuta hapa ni halali ya.
Halali yao.
Sasa sisi tushaondoka, mko wapi? Anambia bwana sisi tumekimbilia huku Tambo Square huku. Mmekwenda Tambo Square eh? Tambo Square mtaa gani? Oliver Tambo. Nikamwambia poa basi nakuja. Maana mimi Tambo Square ndo nyumbani eh.
Kwako yani napajua
Basi nikapanda gari kule kule unaambiwa, nikaenda mpaka Tambo Square. Na wakuta ndani ya banda moja la uani, banda limejengwa na mabati matu.
matupu.
Nje mabati, ndani limejengwa na sim board.
Mm.
Hizi.
Gypsum.
Yaani ukiingia ndani huwezi kusema kama kujua kama uko kwenye banda la mabati. Fika pale naenda na watafuta na wapata.
Njoo bwana huku Tambo Street. Nikaenda mpaka kule, kwenda ndo nawakuta mwisho karibu ya Josta, yani ni kule kule ambako nilikuwa nakaa mimi.
Mm. Zamani.
Kwenda nawakuta bigi, vipi poa? Ah bwana wanikajole kule noma. Unajua Wahindi wamepagawa sio. Juzi katujia imamu wa msikiti wa Habibia.
Mm.
Akatuambia maneno yote. Akenda mpaka kule kwenye nyumba kwa kina Chitanda vile vile. Akawaambia nao. Yaani yule imamu kazunguka nyumba zote pale za Wabongo. Yaani tena hiyo wamewaonea huruma kama ndugu za, lakini hawana staili hiyo ya kutoa taarifa.
Ndugu zao. Mm.
Yaani wakisha kushtukia wewe unauza madawa, basi wao wanakushtukiza. Wanafanya wanalofanya, wanaingia topeni. Unamkuta kule, anambia la kicha wangu. Nimetokea lini jana yenyewe nilikuwa naunga kidogo, yani nifanyie mambo yangu nijikatae, ishakuwa usiku. Niambia bei gani? Nikamwambia na 2000. Basi akanigea unga. Nigea unga Babu Sefu pia sikwenda kule kwa mama. Manake ni kama hapa na wapi ujue? Kama hapa na pale kwenye take away yako kwa mama. Sio mbali yani.
Mm. Kama nusu kilomita tu.
Yaani navuka reli, natembea kidogo nyumba, navuka reli, nyongeza huku, naingia nyongeza kule, naingia NY10, NY11. Lakini nikaona pia sendi kwa sababu sikuja kwa ajili ya kwenda huku mimi.
Mm.
Nimekuja nije niende Rylands nirudi. Basi aliponigea unga wangu mimi nikapanda aisi pale pale ni Mining Bag Police Station huyo, nikaenda zangu Rylands. Nikaenda nikafanya mambo yangu nikawa nimetulia. Nikasema da. Bwana, yani kumbe hao ndugu zangu wamepelekewa taarifa kama hizi sisi. Lakini hapo hapo roho yangu Babu Sefu inaniambiaje?
Mm.
Hata wangeuliwa mpusha wote wanaouza unga tu. Yaani kusiwe na
Naunga. Mm.
Yaani kama ongeza hawa siku moja tu waue wote. Alafu tubaki na arosto wote, yani kwa kuuzwa unga.
Wakati mmoja wote yani.
Wote yani kwa mji mzima una arosto. Sasa ndo tutajielewa sasa itakwenda vipi? Yani itakuwa kama jela si. Yani utayarisha tu, utayarisha mwisho wake utakaa sawa.
Sasa ndio mnavamia watu.
Nafikiri itakuwaje Babu Sefu?
Ukitinga kodi kali iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best, the best, the best.
Utayarisha, utapiga miayo, mwisho wake utakaa sawa. Lakini upande mwingine ni bwana, hawa watu noma ujue hawa. Haya bwana, nikatulia zangu home. Nikatulia home. Siku ya Jumaa ile ilikuwa Jumanne, Jumatano.
Mm.
Tukaenda zetu kazini vizuri tu mpaka LCC River. Tukafanya kazi ile kutwa nzima fresh, tukarudi home. Alhamisi nikaenda tena LCC River Babu Sefu, tukafanya kazi kama vizuri tu.
Mm.
Ijumaa sasa tukatoka pale home tukaenda wapi? Lenda hii ya dukani.
Mm.
Basi tunatoka kule Lenda hii sasa jioni tunarudi zetu Rylands.
Mm. Mm.
Tukapita Mining Bay, Mining Bay Babu Sefu.
Bye.
Maana lazima tupite Nyanga ya East Station, upande wa huku Nyanga, upande wa huku Mining Bay.
Mm. Mm.
Tunapita ile Mining Bay, tunaona watu kibao wamekaa wamesimama barabarani, watu kibao makaladi.
Pembeni.
Alafu gari za polisi kama vile ndo IC.
Mm. Nyingi.
Mr. Lee akasimama akamwita mtu mmoja, "Come man. Asa believe come man." Asa believe yani ni samahani ki Afrikaans. Asa believe koma, Kaja akaambia, "What the problem today here, Mining Bag?" Yule mjomba anamwambia, "Puta Klum Pagadi, my bro man, gangster fight with the Pagadi." Yani sasa, yani ile Mining Bag ina Pagadi kibao, alafu magengi star sasa wanapigana na nani? Na Pagadi wenyewe.
Pagadi.
Yule mjomba anamwambia, "Until now, my bro, 10 gangsters they sleep down there and two Pagadi also they die." Mara kidogo nasikia kweli zinalia to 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 to, pa, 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 pa. Mr. Lee aniangalia kwenye macho hivi, anaangalia nyuma. Anambia, "Abdul, let's go, man." Wote waishika highway.
Kumbe na yeye mwenyewe muhusika Mr. Lee.
Supporter, yeye hahusiki, ni supporter.
Ndio kuhusika kwenyewe huko.
Supporter sasa tafanyaje? Mambo watu hawataki vitendo vibaya vitembee vifanyike.
Eh.
Umeona Babu Sefu?
Mhm.
Wote waja zetu mpaka nyumbani. Anambia, "Abdul, remember the day I told you you mustn't go any house of the drug dealers?" Nikamwambia, "Yeah. Is what is happened now. The people fighting with the drug dealers. Of course they kill generation, Abdul. You sell the drugs for children, 16, 15, 18 years. You sell the drugs, you need money from them. They don't work, they don't do nothing, they are school student. Why you sell the drugs for the school student? Why they going to get money? You want money, they take it from their parents to give to you. So you die. It's better you to die than the other family to die."
Ongeza pointi hapo.
Umeelewa Babu Sefu?
Mm.
Anakwambia bora sasa wewe ufe, wewe unawauzia watoto wadogo madawa ambao hawafanyi kazi, wanasoma tu, lakini unawauzia madawa.
Madawa ambao wewe una wanasoma
Sasa hela wataipata wapi? Ina maana waibe kwenye familia yao wakuletee wewe.
ili kwenda kuiba.
Sasa ni bora ufe wewe kuliko wakifa wale au ikifa familia.
Bora wewe muuzaji uliwe. Mm.
Unaambua na ile sasa ile siku ikapita ile, au sio bwana? Nikasema ngoja kwanza nende. Nilivyorudi tu kazini ile siku iliyofuata, nikasema ngoja nende Guguletu nikamtafute Bunju nimuulize vipi.
Buju.
Kwa hiyo naomba kurudi tu kazini ile siku iliyofuata, nilikwenda Alsis River, nikaenda Guguletu. Naenda Guguletu namkuta Bunju yuko pale kwa mama.
Kastei pale.
Namuuliza vipi? Ananiambia ndo Ras Kadiole, sio mchezo hiyo Mining Bag. Mimi vile nakwenda tu asubuhi ile saa 12.
Mm.
Mimi mwenyewe nilishangaa kwanza, nakuta vile vikofia kama vya Afghanistani, vile kofia vya ngozi. Wana kofia zao za ngozi za kuzunguka hivi za ngozi eh.
Mm.
Ananiambia mtaani vikofia kibao vya ngozi. Mimi naenda nagonga pale nilipokuwa naenda pale panapouzwa madawa, ananiambia kagonga ile mbaya geti watu hawakufungua.
Wakufungua.
Ikabidi yeye ageuze faster faster arudi. Na kuambia katupiwa macho hayo sio masiara. Yaani watu wamemwangalia alikotoka mpaka alipokuja kugonga geti. Na alipoondoka pale kwenye geti mpaka anaondoka watu wanamwangalia macho.
Wengine wakawapagadi hao.
Ndio wao wenyewe wanamwangalia macho, anakuambia mpaka kakunja, anakwenda Josta hospitali, anakuta watu wengine wako barabarani wanamwangalia yeye macho, amekaa na gari.
Mm.
Yaani yeye alivyokunja watu wakapigiana si, mwangalie huyo cafe we black man.
Si mbaya kwenyewe.
He came in that house, he knocked and then he go away. They didn't open the door to him. So watu wakawa wanamwangalia ye mpaka kavuka barabara zile kaingia Tambo Square.
Yeye.
Tambo Square pia akukaa, ndo akaja akavuka akaenda zake Guguletu sasa.
Mm. Mm.
Ndio mimi Manikadiole sio mchezo. Baada ya mimi tu kuwa naondoka tu, mida kidogo tunasikia bunduki zinalia kinoma. Manake zikilia huko Mining Bag, nyie mlokuwa pale Tambo Square mnasikia.
Mm. Mm. Mm.
So msikii Babu Sefu, mnasikia milio.
Yeah.
Sasa ndo tunashangaa.
Mbona polisi hawaendi mbio huku?
Mm. Kwa nini?
Hey. Mi pia nilipokuwa nakaa nazisikia zinalia magangsta wanapigana, najiuliza kituo cha polisi kiko hapo, mbona hawatoki polisi na magari wakimbilia huku?
Hawana washajua tayari na wao.
Wanakaa wanakaa mpaka muda ndo polisi sasa unaona wanatoka sasa na magari wanakwenda.
Kama kibongobongo vile.
Staili zile zile, yani kwamba wache kwanza wauane wapunguzane hao, alafu ndo twende, tukienda huko ndo tutajua sasa alomua mwenzie tumpe kesi, alouawa akazikwe basi.
Basi mambo yaisha.
Anaambia Bunju sio mchezo.
Hatari.
Anaambia wajomba sijui wametoka wapi kwanza, yani kwanza hawacheki wala hawaongei.
Na vitambaa amekula vitambaa.
Macho yote umuone. Alafu anakuambia sio kwamba wana bastola. Wana G yenyewe G.
Mjegeje.
Unajua kepu pale Mining Bag unatengeneza bunduki kama anavyotengeneza wazigua.
Eti wazigu. Wazigu atengeza bunduki, atengeza magobole wale.
Gobore ndo bunduki Babu Sefu.
Ah, sasa kuingia risasi moja moja tu. Du.
Wana taaluma mpaka sasa hivi ya kutengeneza mpaka risasi yenyewe Babu Sefu. Yaani unakuja unafuata ganda lile lilotolewa risasi, unalijaza tena baruti, unalifunga tena.
Ah. Wapi hapo?
Misima Handeni Tanga.
Handeni.
Misima.
Sasa kimesajiliwa rasmi na serikali.
Nasajiliwa wapi huo ndo nini wao? Ndo mafia wao waliokuwa nao.
Mm.
Basi Mining Bag hivyo hivyo nao. Wanatengeneza bunduki, wanatengeneza pampu gani ile?
Mm.
Wanatengeneza pampu gani original lakini haina namba. Kama ina meza mbili mbili wanaweka mbili, anapiga.
Bwa.
Anachomeka nyingine mbili, ndio unaona wamekaa gorofa hili wanapigana na gorofa hili. Bunju sana muuliza vipi utakwenda tena? Naambia mimi bwana huko mimi siendi, ngoja kwanza nisikilize nini kinachoendelea. Mimi nikamwambia ndugu yangu, nikamwambiaje ndugu yangu, waona kama una taarifa sasa.
Asikize mshindo kwanza.
Rylands, wabongo wote walokaa Rylands wote wameondoka Rylands. Anaambia kweli? Namwambia sio kweli, wote wameondoka Rylands. Bigi yuko hapo Tambo Square sasa hivi. Anaambia Bigi yuko Tambo Square? Namwambia Bigi yuko Tambo Square. Yuko mtaa gani? Nikamwambia yuko Oliver Tambo. Anambia mimi nitaenda kumuona. Naambia sasa ndio nakwambia ndugu yangu. Mimi mwenyewe nimekuja kukuangalia wewe, yani jana mimi ninajua nimepita huko na naona watu wanapiga.
Apigana.
Ndio maana nikasema nije kukuangalia. Naambia mani Kajole mimi nimeenda ile nyumba nimegonga, lakini nakuta ule mtaa kimya. Alafu kuna aisi na milango miwili inatembea huku inarudi inapita inaenda zake hivi. Yaani wana aisi hiyo ina milango miwili special huku na huku, milango yote imefunguliwa.
Huko na huko.
Huku ina watu wawili, huku ina watu wawili wana mashine.
Iko wazi yani.
Naambia mimi Bunju mwenyewe anambia mimi Manikajole pia ni siku yangu tu mwanangu. Na hii rangi yangu. Lakini ule mtasi wa magangsta, lakini hiyo jana wote ulikuwa mkavu tokea asubuhi. Sijui wameshtuliwa na nani yani. Tokea usiku watu, mimi nilivyoondoka tu watu hawakuwepo tena nyumbani kwao.
Alhamisi kwa Ijumaa hiyo.
Hawakuwepo tena manyumbani. Nikamwambia angalia Bunju. Basi Bunju akaka, mimi nikamwambia mimi narudi zangu Rylands. Nikajole, hapoa bwana, ngoja tuangalie.